Wanangu vipi? It's your boss SeddyWhine. Each and every time, make sure subscribe to my YouTube channel and make sure una click ile notification bell, alafu ndio uwe wa kwanza ku receive zile video zetu. Once tumeweka kwenye YouTube pale, unakuwa wa kwanza kunyakua.
Kirepurepu toyeni, awakit akipeyoun erathi. Etich ngaren kimujere, ewala anyoun, engarenon abe nesidiete. Apiari ngolo elamit.
Umesema kwamba ni mwanafunzi, Jojo ni mwanafunzi wa shule gani labda?
Mimi ni mwanafunzi Maseno College, nasomea kazi inaitwa Psychology of Health.
Psychology of Health. Wow.
Unajua kuna ile kitu inaitwa Andas. Sasa hiyo ikishika, unajua ikishika sasa hivi dunia inakuwa tu yako.
Hello guys, manze it's your boss SeddyWhine hapa hivi ndani ya YouTube channel ya Turkana Finest. Manze mtu kwangu, I'm telling you manze, siku ya leo tutakuwa napiga story na jamaa fulani ambaye ni Hustler ndani ya Hustlers Mtaani. So mimi nachotaka kutoka kwako mtu kwangu, usiondoke, sikiza mpaka tamati ama watch till the end, maana siku ya leo ndio ile siku ambayo tumekuwa kijiuliza sana, SeddyWhine, kwani Hustlers Mtaani zilienda wapi ama Hustlers Mtaani ilienda wapi? So siku ya leo ndio ile siku. So tutakuwa napiga story na jamaa fulani ambaye anajisukuma sana, jamaa ambaye anajipush sana. Ukiniona hapa hivi niko base ya Jaba. So niko kwa base ya Jaba, nataka tu promote boys ambaye ana hustle, anajisukuma. So siku ya leo ndio ile siku. So ladies and gentlemen, put your hands together for one and only one, Jaba boy.
Oya.
Kaje mkuu, uko fiti sana.
Good, good. Niko bilai.
So uko hapa hivi. So unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Unaitwa Kevin. Kuja hivi karibia kamera. So unaitwa Kevin. Kevin nani?
Kamare.
Kevin Kamare. So wewe unapatikana side gani haswa?
Anapatikana hapa Kipsongo Burma, yaani Buruburu tu hapa ndani.
Hapo side za Buru. Alright. So mtu anajiuliza sasa hivi wewe uko na miaka ngapi?
Niko na 23 years.
Gale kamera. Uko na
Niko na 23 years.
23 years old. So wewe uko na miaka 23.
23.
So wewe umekuwa mwanabiashara ambaye unajisukuma, si ndio?
Manze.
Ndani ya Hustlers Mtaani tunakuanga tuna support zile talents ambayo jamaa fulani ambaye ni anajipush, anajisukuma. So ndani ya Hustlers Mtaani huwa tunahoji majamaa kuambia atuambie biashara yao ilianza aje, walianza vipi na nini iliweza kuwa inspire ndio wakaanzisha biashara yao, si ndio? So wewe unafanya biashara gani haswa?
Nauza jaba.
Unauza jaba. Wewe ni Vaite.
Yaani mogoka mwenyewe sasa.
Wewe ni Vaite Murume.
Ndio. Faite ni hapa sasa.
Na mbona ukachagua kufanya kazi ya kuwa ukaanza biashara ya kuuza jaba?
Sasa unajua ni aje? Sasa hii unajua vile corona ilikama hivi ilitori kila kitu. Sasa rada ikabidi tu yani tucheze na kazi yenye iko karibu. Tunacheki. Kazi yenye iko karibu ndio tunapita nayo. Hatuwezi chagua kazi sasa hii. Juu sasa hii maana hii curfew kwanza vile curfew ilitolewa sasa ndio tunajaribu kuuza kwa miraa kidogo. Lakini kazi zingine hizi sasa haipatikani rahisi, bado tuje recover. Yeah.
So kama COVID-19 haingekuwa, ungekuwa unafanya biashara gani haswa?
Nilikuwa nimefunga hoteli. Lakini sasa hoteli ilikuwa Iran mpaka masaa ya curfew. Sasa vile curfew imetolewa hivyo. Sasa mimi ndarudisha tu kazi yangu hoteli na niendelee.
Oh, so wewe unasema baada ya curfew imetoka hivyo, so unaweza rudi wakati wote kuanza ile biashara yako ya hoteli.
Ya hoteli.
Right. So hii biashara ya jaba ulianza how long? Imechukua saizi miaka ngapi ama miezi ngapi?
Nimechukua kama mwezi hii na hivi. Hii ni mwezi ya 5 sasa.
Na biashara inakupelekaje lakini?
Hii biashara kuna hasara na faida kidogo. Faida kidogo lakini hasara nyingi.
So biashara ya jaba kuna hasara na kuna faida pia.
Faida ni kidogo, hasara mingi, lakini tunang'ang'ana tunajia maisha.
Right. So kuna mtu anajiuliza sasa hivi, biashara ambazo watu wanaanzisha huwa zinakuwa na license ama labda kulipa zile kodi. Biashara yako ya kuuza jaba imekubalika kweli ama ni halali au labda unalipa zile kodi?
Haije kubalika hii. Hii ni ya chini ya maji tu. Unajua tunacheki hivyo. Hii ni ya chini ya maji, haina soro nyingi. Yeah.
So unataka kutuambia kwamba hizi jaba tunaona hapa hivi mingi sana huwa haziko halali?
Ziko halali. Sasa unajua hii ni kuiba tu, yani tupate kuna jioni. Usipofanya hivyo utalala maudu.
So na makanjo huwa wanakusumbua?
Si sana. Juu hapo piti za Maybe wanapita tu lakini si sana.
Wakusumbui sana.
Kwa kula mbao yao dhati yao si mbaya, wanaridhika.
So unawapatianga kanjo 30 bob
30 bob ama cho ama hata 40.
ndio wakuache?
Si ndivyo tu.
Alright. So hii biashara ya jaba inakusukuma vizuri, si mbaya sana.
Si mbaya. Napataka hata kidogo.
Aha. So labda changamoto unapitia katika biashara hii so far tangu uanzishe imekuwa ni gani na gani?
So unajua sasa ni aje mzae. Madeni nayo unajua sasa mzee akikopa nayo unabaki tena umelala udu. Si unacheki? Sasa hiyo ndio changamoto kaa hizo njongo. Juu unaweza amka asubuhi yenyewe mzee umekaa mkufungua kazi. Unapata mamori yako amekaa hiyo siku walikuchangia kaa juzi, leo wamekuja wana dau. Na uweze wache hivyo, unajenga tu lakini unaenda kulala maudu. Yeah.
So ni watu ambao wanachukua deni pale wanachukua kwa wingi sana.
Kwa wingi.
Ehe.
Lakini huwa wanaleta, lakini before it come unakuwa umesafa manzi.
Ehe. So kuna mtu anajiuliza sasa hivi umuhimu wa kuuza jaba ni gani?
Umuhimu wa kuuza jaba.
Eh.
Sasa unajua ni aje mzae?
Eh.
Wenye wanakula ni wengi.
Eh.
Sasa tumekuja kusaka tu unga, unajua?
Eh. Sogea kamera hivi, sogea kamera. Eh.
Awe.
Eh. Iko sawa.
Kofiti. Juu yenyewe mzae watu tangu hiyo COVID, story ya COVID hiyo ni itolee manakafi hiyo. Ndio ilifanya sasa tukarudi kuuza hiyo mogoka. Na hiyo mogoka pia iko na dau kidogo lakini hasara ndio nyingi vile nimekuambia tu.
Alright. Lakini kuna biashara mingi sana Kenya.
Kaa gani?
Ya kuuza kama mayai, kuuza kahawa.
Ina depend.
Ehe. Alafu kuna mtu anajiuliza sasa hivi anasema watu wanapenda kula jaba sana na unapata kwamba mayouth wanakula jaba sana.
Ina depend.
Ni kwa sababu gani? Miraa iko na utamu gani?
Unajua kuna ile kitu inaitwa andas.
Ehe.
Sasa hiyo ikishika, unajua ikishika sasa hivi dunia inakuwa tu yako.
Ehe. Ehe.
Hiyo area inakuwa tu ya sasa ndio inakuwa ni utamu ya jaba hiyo.
Ehe. Ehe. Utamu wa jaba ni kushike vizuri.
Bora uchane tu ishike.
Ehe.
Bora ishike tu yani.
Ehe.
Unakuwa umemoka na kidesign.
So wewe unauzanga jaba yako pesa ngapi hivi?
Na naekanga 50.
Ehe.
Hizo zingine njugu labda kinde zingine njugu, lakini huwa napima na 50. Yeah.
So jaba mostly unaipima na 50 bob. Kuna mtu anataka saizi kukutafuta au labda ni mtu yote tu fulani amesikia amekufuatilia sasa hivi kupitia YouTube channel Turkana Finest na angependa kukutafuta at least na yeye ashikishe hii jaba. Wewe unaweza mwambia akutafute kivipi ama akupate wapi?
Mimi labda nipata FB.
Ehe. Unapatikana kwenye mitandao za kijamii? Unapatikana kama nani?
Kevin Kamare.
Kevin Kamare.
Yeah.
Social media zote ama ni Facebook peke yake?
Facebook peke yake.
Ndio unapatikana kama Kevin Kamare.
Yeah.
So nani anakuwa supplier wako?
Eriko.
Eriko. Labda Eriko kama anafuatilia sasa hivi, unaweza mwambia Eriko nini?
Eriko manze, unajua venye penye yako wenyewe.
Eh.
Hiyo ni shamba msee.
Eh.
Sasa ukiwa shambani hata Eriko na manze, jaribu kuongeza kwa kaunga. Si ndio?
Eh. Eh.
Sasa hii hapa bana posho inateremka chini.
Eh.
Uko kwa shamba unaongeza hata kilo.
Eh. Alright. So amekuwa ni David Kamare hapa hivi. So unaweza ambia, tukijaribu kumalizia malizia, unaweza ambia wale mayouth nini, wale wa jamaa ambao wanajisukuma, mayouth ambao ndio wanaamuka sasa hivi, unaweza ambia nini?
Unajua saa hizi hakuna ku give up. Sasa hii maisha penye imetufikisha, unaenda na kazi yenye iko. Ukipata hata kuchimba choo, unachimba. Ukipata kazi yoyote usiache. Kama mayouth hivyo tu ndio mimi naweza waambia. Sasa hii kazi ni kazi. Na kafi vile imetolea hivi mjitume wasee. Si ndio? Kwa fiti.
So wajamaa wajitume sana.
Wajitume.
Alright, so mtu kwangu amekuwa ni Kevin Kamare ambaye ametuelezea pale biashara yake ni gani, alianza vipi na nini iliweza pale kumuongezea zile nini, zile macustomers pia amekuwa akiwapata pale kwenye nini, kwenye base ya Jaba. So mtu kwangu, hii barabara ni gani?
Hii ni Kipsongo main.
Hii ni Kipsongo main. So mtu akiwa kwa barabara ya Kipsongo pale anaweza kutafuta na akupate.
Unapita straight tu kama nipate.
Ehe.
Hapa technical tuko hapa nyuma hapa.
Opposite technical. Technical aswa ni mtu unajua anajiuliza sasa hivi anasema technical, technical gani?
Kitale Technical.
Kitale Technical.
Kitale National Polytechnic.
So mtu akifika pale anaweza kuona.
Anaweza niona. Teremka tu hapa chini kidogo ataniona.
Alright. Ehe.
Yeah.
So mtu kwangu amekuwa ni Kevin Kamare. Si ndio? Amekuwa akituelezea pale biashara yake. So mtu kwangu sina mengi ya kusema siku ya leo. Let's meet on the next video each and every time they call me SeddyWhine.